Nyamache, familia ya Mama Hellen, Wakristo wa Birunda na Wakristo kwa jumla. Naleta rambirambi zangu, familia yangu, kwa familia ya manda zake Mama Hellen. Nasema poleni sana kwa kupoteza huyu mama mpendwa. Sisi kila wakati baba ama mama anataka mtoto wake amzike, na wakati huu it is the opposite. Watoto wa mama, nyinyi ndio mnazika mama yenu. Nyinyi saizi mama ameenda, hamutamuona tena, lakini kuna mama mkubwa, ni ule mama baba aliye mbinguni. The Bible says he is the protector of the orphans. Na mama huyu alifanya kazi mzuri. Hata nimeambia ya kwamba Mama Hellen alikuwa mwana CWA. CWA mpo? CWA strong in faith. Saa hizi tunasindikiza mama, tunajua anaenda mbinguni. Na tukiwa na CWA, CMA wako kweli? CMA muko?
Oh.
CMA?
Good church.
CMA?
Good church, good family.
Good church?
Good family.
Good church?
Good family.
Huyu amenichanganyisha, haisemi hivyo. Kwa sababu mimi vile vile ni mwana CMA.
Yes.
Ukisema CMA unasema good family. Ukisema good family unasema good church.
Good church.
Ukisema good church, good society.
Good society.
Mjipigie makofi wana CWA, CMA.
Tuko chonjo.
Nimeshukuru sana. Basi Mama Hellen akienda tumuombee. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mtoto mmoja wa huyu Mama Hellen aenda kukuwa padri. Kukuwa padri sio rahisi. Mimi nilikuwa nimeenda kwa seminary kukuwa padri, lakini nikateresa jameni. Mimi hata vile nimekuwa bungeni, nimekuwa chairman wa bunge wote. Sisi tunaombea huyu Paul. Tumeambiwa anaenda kufanya mtihani yake ya theology. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amuongeze apite mtihani yake. Na tunajua ya kwamba panapo majali yake Mwenyezi Mungu anaenda kugraduate by the end of the year, Mwenyezi Mungu akijalia akuwe deacon. Na mama yake alisema anataka aende Nairobi to celebrate ordination ya mtoto wake. Na sasa mama ameenda. Na mimi kanisa ya Birunda hii ndatoa basi ili muende Nairobi sherehe ya huyu akienda kwa ordination.
Thank you very much, Mheshimiwa.
Mimi sikuwa nimejua hii matanga. Nimepigiwa simu na rafiki yangu Simon Muiruri mwenye yuko hapa. Huyu ndio chairman wetu wa CJPC tukiwa kule Nairobi.
Thank you.
Na ameniambia nilete rambirambi za askofu mkuu wa diocese ya Nairobi, Archbishop His Grace Archbishop Philip Anyolo. Familia Archbishop wa Nairobi amesema poleni kwa kupoteza mama yenu. Hii kanisa ya Birunda ndiye melea mimi. Huyu Father Nyamache amekuwa padri wangu kule Kiminini. Lakini vile alipewa transfer akaenda West Pokot huko, kura yangu ikapotea, wakaniibia jameni. Na mimi nafurahi padri amerudi 2027, hakuna kuiba kura yangu ya ugavana.
We are the Beat Nation.
Watu wa St. Joseph's, you have a very flexible padri. You are going to enjoy. When he left, the people of St. Leo Kiminini, they were weeping. Walikuwa wanalia. Na kazi ya upadri ni kama kazi ya jeshi. Wakisema left, unaenda left. Wakisema right, unaenda right. Hata hiyo wakati kwa uoga tukaambia Bishop Crowley, na mbona father umempeleka huko juu? Na father hata akapata accident. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, father is strong. He's a very aggressive priest. He knows how to live with the people. And I can tell you, hii parish hapa, you'll never regret it. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka mapadri wenye wana integrate na the community. Ama namna gani?
Omwami Yesu afume. Jamanuru, nashukuru mnapeana mahindi. Lakini ukipeana mahindi, niliambia governor vile vile peana mbolea. Sakalika rio? Kwa sababu mahindi peke yake unaona mahindi inakuwa kama woria. Sakalika rio? Sasa tunaomba Mwenyezi Mungu next time wajaribu waongeze wapeane na mbolea. Sakalika rio? Mimi nilikuwa na Bishop Crowley, aliniita tukakuwa na governor anatembea kule Nairobi. Na Bishop akaniambia, mheshimiwa, uongozi inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Sisi wote tukiwa Wakatolika. Akasema ni msupport hii tamu yake. 2027 ikifika wote tutakuwa uwanjani na nyinyi ndio mtaamua. Nyinyi ndio mtakuwa mna mark report card. Sakalika rio? Mimi kazi yangu nikikuja nauliza barabara ilitengenezwa, basari ilipeanwa, na tunamuombea Mwenyezi Mungu a deliver to the great people of Trans Nzoia. Na vile vile tuombee serikali kuu. Sisi hatuna Kenya ingine. Kenya ni moja. Tuombee serikali kuu vile vile iongoze wananchi sawa sawa. Omwami Yesu afumbi. Nimeambiwa unajua seminarian pia wako na shida mbalimbali. Na vile seminarian ameongea hapa, mama yake alitaka kuwe padri, si ndio? Mimi nyanya yangu alitaka nikuwe padri. Na wakati nilienda university nikashindwa kumaliza, when I went back nikaambia my grandmom, hii vitu nimejaribu yenyewe imenishinda. My grandmom cried. Lakini nilijaribu jameni na nikashindwa. So tumuombee. Kazi ya kuwa padri ni ngumu sana. Mtu ataenda university amalize degree ya kwanza, padri bado anasoma. Degree ya pili umalize masters, padri bado anasoma. Uende umalize PhD, padri bado anasoma. Ile kazi wanaenda through, ile mnasikia hiyo theology mnasema, it's a very tough exam. Tuombee Father Paul, sorry, Seminarian Paul, ili Mwenyezi Mungu ambariki, ampatie nguvu, apite mtihani yake, afanye graduation, na hiyo siku vile vile atakuja kusoma misa hapa Birunda. Tafadhali mniambie pia vile vile nikuje nikuwe hapa.
Thank you very much.
Sitaki kuongea mambo mengi, ni kuwaomba tu mniweke kwa maombi, kwa sababu uongozi inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na nashukuru watu wa Birunda kwa sababu mimi nilikuwa mbunge hapa miaka 10, na nilikuwa mbunge kwa sababu ya nyinyi kunipigia kura. So 2027 tutaonana na mundu humundu munje tembe governor sakalikario mulasalila, mutaniombea, mutaniombea. Basi tukimaliza vile vile.